Ni mabasi kutoka mikoa mbalimbali, ambapo hapa ndio itakuwa kituo kikubwa kabisa cha kila basi, kila gari ambalo linasafirisha abiria kufika hapa bila kukosa. Na leo hii ikiwa ndio kwanza unaanza mradi huu kufunguliwa rasmi, ukienda sambamba na ufunguzi wa mradi wa soko kuu la Ndugai ama Job Ndugai, ambalo na lenyewe ni miongoni mwa miradi ile ya kimkakati ambayo hizo bilioni 80 na zaidi ambazo nimezitaja mtazamaji, zimewekezwa hapa pamoja na kwenye mradi huo wa soko, lakini vile vile mradi wa mapumziko ya Chinangali, lakini maegesho ya magari ya kubeba mizigo ama malori Nala ambayo iko nje kidogo ya jiji kilomita kama 15 12 hivi kutoka hapa jijini, katikati ya jiji. Nikukaribisha sana, mimi ni Asher Thomas. Tutaenda kuzungumza na mkurugenzi wa jiji kama alivyokuambia mwenzangu Amini Anthony Mgeni, lakini wakati tukisubiri kuzungumza na mkurugenzi wa jiji la Dodoma, ninaungana na watumiaji sasa wa stendi hii kwa kuanzia ni tutapata wasafiri lakini hata wanaohusika na usimamizi wa mabasi yanayotoka hapa kwenda mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania kuzungumza ni kwa kiasi gani wanadhani kufunguliwa kwa miradi hii ama uwekezaji uliofanyika kwenye jiji hili kwa miradi hii ya kimkakati unaenda kuleta tija kwao, na ukilinganisha na namna ambavyo kazi walikuwa wanaifanya kwa hapo nyuma. Na wa kwanza nitaenda kuungana hapa na ndugu, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa David Lusingo, ni meneja wa mabasi ya Shabiby.
Naam, meneja, ni kwa kiasi gani mradi huu unaenda kuwaleteni ahueni, tukianzia hapo?
Ya mradi huu ni mzuri kwanza, lakini una changamoto bado nyingi, kwa sababu hii siku ya leo ndo siku ya kwanza tumeanza kutumia hili jengo au hii stendi mpya, lakini kama unavyoona mambo mengi bado hayajakaa vizuri, na hata abiria wetu wengi bado hawajajua kwamba tumehamia hapa. Wengi bado wanaenda kwenye ile stendi ya zamani iliyokuwa ikitumika kule, wanatoka kule ndo wanaelekezwa tena wanakuja huku. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili,
Bila shaka kwenye hilo la abiria kuto kwenda kule, ninyi mlipaswa muwe wa kwanza kuwapa maelekezo wanapokata tiketi kwamba kuanzia tarehe fulani tunahamia stendi mpya.
Ya hilo nilikuwa naliongelea kwa baadhi ya makampuni mengine, sisi hilo tulilifanya, na ndio maana umeona sisi abiria wetu wengi hawajapata shida katika hilo. Wengi walikuwa wakija moja kwa moja wanakuja kwenye hii stendi mpya. Lakini pamoja na hayo bado hata huduma nyingine bado hazijakaa vizuri. Kwa mfano hata huduma za mambo ya vyakula na nini, abiria wengi wamekuja hapo walikuwa wanalalamika juu ya hilo. Kwa hiyo na la pili, tulikuwa tunaomba serikali yenyewe ijaribu kutumia vyombo vya habari kutangaza kwa nchi nzima ili waweze kujua kwamba sasa hili jengo au stendi kuu imeanza kutumika upya.
Kwenye hilo la pili ndio maana TBC tuko hapa bila shaka kuanzia pengine mchana hivi, wakati magari mengine yakifanya ruti zake hapa, abiria watakuwa wamesheheni hapa na mambo mengine ninaamini kwa sababu ndo hatua za utekelezaji zinaendelea, pia mambo yatakaa sawa. Lakini tukizungumza sasa ahueni ya kimazingira, mlivyokuwa mnafanya kazi ninyi kwa mfano kwenye stendi ya zamani, lakini tunafahamu maegesho mlivyokuwa mnafanya kwenye maeneo yenu ninyi wenyewe na kwenye zile terminal zenu, mnapunguziwa mzigo kiasi gani mkiambiwa mje hapa mchukulie abiria hapa, ama hata kama mnaenda kuchukulia kwenye vituo vyenu vile, lakini mkifika kwenye kituo hiki ni lazima hilo pia linawapunguzieni mzigo kiasi gani?
Ya kwanza hilo imekuwa ni nzuri, imekuwa nzuri kwa upande wetu sisi kama wasafirishaji, kwa sababu kwanza mazingira ni mazingira ambayo yako salama zaidi tofauti na tulipokuwa mara ya kwanza, na sana sana changamoto iliyopo sasa ni watu kujua kwamba ofisi ziko hapa, lakini kwa ujumla stendi ni nzuri na serikali imefanya kitu cha nguvu sana kuwekeza katika mradi kama huu, na hilo tunapongeza serikali hii.
Nikushukuru sana bwana Devi.
Nashukuru sana.
Naam, ni Devi, huyu ni meneja wa miongoni mwa mabasi ambayo anafanya safari zake hapa jijini Dodoma kwenda maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Nitazungumza na mwingine hapa. Majina yako tafadhali? Nitakushikia tu.
Naitwa Ramadhani Mohamed Shinekambi.
Ni abiria ama na wewe ni mhusika wa mabasi hapa?
Mimi ni muhusika wa mabasi.
Sawa, na wewe ni kwa kiasi gani sasa haya mabasi kuja hapa kwenye kituo cha kisasa kabisa kama ambavyo tumemsikia mtu wa kwanza akizungumza kwamba kwa kiasi kikubwa mradi ni mzuri na anataraji kwamba unaenda kuleta ahueni kwenye uendeshaji wa shughuli zenu?
Kwa kweli mradi huu serikali au jiji la Dodoma wamejitahidi. Stendi ni nzuri, ina nafasi ya kutosha, tofauti ambako kule tulikokuwa tunafanyia kazi Nane Nane, kwa sababu mimi ni dereva wa kampuni ya Shabiby.
Kwa kweli stendi wamejitahidi sana, kwa sababu kwamba parking ni nzuri, majengo ni mazuri, lounge yani sehemu za kupumzikia abiria ni nzuri, ofisi ni nzuri. Kwa kweli wamejitahidi sana.
Nikushukuru sana bwana.
Asante, asante.
Naam, huyo ni dereva wa kampuni pia ambayo inasafirisha hapa, lakini namuona ndugu ambaye amekalia kama abiria hivi, atakuwa ni msafiri bila shaka, na tutazungumza naye atuambie uzoefu wake kwa kuanzia tu alivyofika kwenye mandhari hapa, hata kama bado na safari haijaanza, lakini ni kwa kiasi gani anaona utofauti wa kimandhari na utaenda kumneemesha kama abiria ama kumuondoshea usumbufu namna kama hiyo. Majina yako bwana?
Mi kwa majina naitwa Edwin Cyprian Mrema, ni abiria na hapa nimekaa nasubiri kusafiri kwenda Dar es Salaam.
Ukiwa ni abiria unasubiri kwenye mandhari kama hii, unajisikiaje kwanza mradi kama hivi ukiwa umeshaanza kufunguliwa rasmi sasa mwanze kutumia stendi ya kisasa kabisa hapa Dodoma?
Kwa kweli hata mimi nimefika Dodoma sasa hivi nimeshangaa. Sababu ukijaribu kuangalia mandhari na pale tulipokuwa tunaenda kwa mara ya kwanza kuna utofauti mkubwa. Kwa kwanza ni shukuru kwa namna ambavyo serikali inavyotekeleza na ni azma yake hii ya kuhakikisha kwamba utekelezaji ule wa ilani unaenda, na kama unavyoona stendi ni kubwa kabisa, siye kuna stendi toka nimeanza kusafiri. Kwa hiyo ni bila shaka basi abiria watafurahi, pamoja na kwamba ni mara ya kwanza changamoto zipo, lakini naamini kila kitu kitaenda sawa, sina shaka juu ya hilo.
Nikushukuru sana.
Asante sana, karibu.
Na miongoni mwa abiria ambao wana kwa mara ya kwanza na wao wanazindua mradi huu wa stendi ya kisasa kabisa, miongoni mwa maeneo ambayo yamesifiwa na watendaji, kwa mfano dereva hapa akisema sehemu ya kusubiria magari kwa abiria wakiita lounge ni miongoni mwa maeneo mazuri kabisa. Watu kwa wengine wamezoea kuyaona kwenye uwanja wa ndege wakiwa na sehemu za kusubiri abiria za namna hiyo, lakini kwa hapa ni jambo la mfano kabisa. Nitakupitisha japo kidogo tu wakati tukisubiri kuzungumza na mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Mtazamaji, twende tukaone namna ambavyo maeneo haya kama yalivyotajwa ni ya namna ya kwake kabisa, ni ya namna ya kipekee na kubwa zaidi. Na mradi huu wenyewe peke yake kwenye zile zaidi ya bilioni 80 ambazo zimetumika kwenye miradi ile ya kimkakati niliyokutajia mtazamaji, hapa peke yake ni zaidi ya bilioni 20 zimetumika kwenye kusimamisha mradi huu wa stendi ya kisasa kabisa, stendi kuu ya jiji la Dodoma. Lakini miradi mingine kama nilivyosema awali ni ule wa soko la Ndugai pamoja na mradi wa mapumziko ya Chinangali pamoja na maegesho ya magari Nara, ama magari ama malori yale ambayo ni kwa ajili ya kubeba mizigo maalum kabisa kwa kazi hiyo. Sasa nikupitishe kwenye miongoni mwa maeneo ya kuegesha ya watu wanaokuwa wanasubiri magari mtazamaji, na hapa ni jambo lingine la kuvutia ni kwamba maeneo haya ama sehemu hizi za kupumzikia wakati abiria wakisubiri magari wakiita lounge zimepewa majina ya wanyama, na zaidi ukiingia ndani pia mandhari yenyewe inakuonyesha kabisa kwamba ni wanyama husika ambao wamepewa majina hayo ndio yanapamba humo ndani mtu akisubiri gari. Kwa hivyo ni miongoni mwa mikakati pia ya kutangaza utalii wa Tanzania kupitia stendi hii. Kwa mbali kule kama mpiga picha wangu ataweza kukuonyesha, miongoni mwa eneo la kupumzikia limeandikwa Tembo Lounge ama Tembo, sehemu ya kupumzikia ya tembo, lakini vile vile kuna Nyati Lounge, na mbele yangu ama kulia kwangu kuna eneo linaitwa Faru Lounge. Na sasa hapa sisi tunaingia Nyati Lounge ambayo ni miongoni mwa eneo moja tulivu zuri kabisa, kipupwe ni cha kutosha kweli kweli, na mpiga picha wangu utafanikiwa kukuonyesha hapa uone namna ambavyo mambo yalivyo kabla hata hatuja kupeleka kwenye eneo ambalo ni mahususi kabisa kwa watu wale wakiitwa VIP. Kwenye eneo hilo nalo mambo ni mazuri kweli kweli, na tunaendelea kusubiri kuzungumza na mkurugenzi wa jiji. Wakati akifika hapa, tutazungumza naye zaidi mikakati, tufahamu kama changamoto ambazo zimesemwa na baadhi ya watumiaji wa eneo hili zimeibuliwa changamoto chache ambazo nadhani zitafanywa kazi. Atuambie ni kwa kiasi gani wamejipanga kuhakikisha changamoto hizo zinaondoshwa ili mradi sasa huo unafanya kazi kikamilifu, watu wafurahie uwekezaji wa serikali zaidi ya bilioni 80 ambazo zimewekezwa kwenye miradi yote kuanzia hapa kwenye stendi na hayo maeneo mengine ambayo awali nimekutajia. Hili ni eneo la Nyati Lounge, miongoni mwa maeneo ambayo abiria watakuwa wanapumzikia wakisubiri mabasi muda ufike waondoke baada ya kupata magari yao, tiketi zao, basi mambo yatakuwa yanakwenda namna hiyo. Kubwa zaidi ni mandhari yenyewe ilivyo, mtazamaji wa Jambo Tanzania.
Mandhari ni tulivu, kuvutia na unaweza ukaona usafi, pengine ni kwa sababu si tu kwa sababu ni asubuhi, lakini watu wakiwa wanaendelea kujibidisha kuhakikisha mandhari yenyewe inaendelea kuwa safi na tulivu kabisa. Tutaendelea kuzungumza na watu wawili watatu kuwatafuta hapa, watu wahusika ni abiria, lakini wasafirishaji ama watu wa huduma za usafiri. Naona watu wakiendelea na shughuli zao hapa za usafi na mambo mengine kama kuhakikisha tu huo usafi unaotarajiwa uwe hapa basi unaendelea kuwa kwenye ubora wake huo huo. Endelea kuungana nasi tukujuze mengi ya kuhusiana na miradi hii, ikiwa ni kwa mara ya kwanza inaanza kutumika hii leo baada ya kutumia zaidi ya miaka miwili kwenye ukamilishaji wake. Na utakumbuka mwaka jana ilikuwa ni Novemba 24, Rais Dr. John Magufuli alikuja kuweka jiwe la msingi hapa akizindua ujenzi huu ambao ulikuwa umeshaanza kwa kipindi hicho, lakini zaidi kwa ukamilifu wake na akitoa maagizo ukamilike kwa wakati, na sasa matumizi yameshaanza rasmi kwa miradi hii ya kimkakati ikiwemo stendi ya kisasa kabisa ya hapa makao makuu ya taifa Dodoma. Ngoja tuzungumze na kaka hapa. Mambo vipi bwana?
Safi kaka, habari?
Safi. Majina yako?
Mimi naitwa Abeli.
Ni msafiri bila shaka.
Ndio.
Tuambie unajisikiaje kwanza kutumia stendi ya kisasa mpya kabisa hapa Dodoma?
Nazishikia furaha kwa stendi mpya na furaha stendi mpya ya Dodoma, tiketi nimekatia juu. Mwenyezi Mungu ametujalia tuna stendi mpya.
Sawa sawa, nikushukuru sana kaka.